Asante. Kwa majina naitwa Sala Pima, ni katibu wa Green Samia Foundation. Green Samia Foundation ni foundation ambayo imejihusisha na vijana waliopo katika mnyororo mzima wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais katika masuala yote ya mazingira. Kama tunavyojua, mama ni champion wa masuala mengi, hususan hili la mazingira na ambalo lilikuwa limeachwa nyuma. Hivyo basi vijana kutoka mikoa tofauti tofauti yote Tanzania 26 wapo katika jukwaa hili, lakini sio Tanzania bara tu, bali na Unguja na Pemba. Tuna vijana ambao ni wawakilishi wa sehemu mbalimbali za Unguja na Pemba. Kwa hiyo jukwaa hili limeunda na vijana kutoka mikoa 26 pamoja na ya Zanzibar mitano, na hivi hapa leo tupo katika kufanya majumuisho ya masuala yote ya mikutano ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kujengeana uwezo na kuja na maazimio ya pamoja ni jinsi gani tutakwenda na tutasaidia serikali, tutasaidia kufikisha elimu katika jamii zetu, lakini kuunga mkono jitihada mbalimbali katika mnyororo mzima wa mabadiliko ya tabia nchi na mazingira na uhifadhi kwa ujumla. Hivyo tuna vijana kutoka Tanzania nzima takribani 100 ambao wamekuja wawakilishi, na tumeweza kushirikisha wadau mbalimbali kama serikali, benki mbalimbali kama mlivyoona mashirika ya kimataifa, lakini pia tumeweza kuwa na wadau ambazo ni asasi mbalimbali za kiraia. Na tupo hapa tunategemea, tumejadili mambo mbalimbali ambayo ni kipaumbele katika nchi yetu sasa hivi, kuanzia biashara ya carbon, lakini uchumi wa bluu, lakini uhifadhi na jinsi gani tutaenda kupambana na kujadiliana kwa pamoja tuweze kupata fedha kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia mapendekezo muhimu ambayo yapo sasa hivi katika maliziano ya grupu la Afrika, au tunasema Africa Group of Negotiation. Kama tunavyojua, Tanzania ni mwenyekiti wa African Group of Negotiation kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunataka ajenda ya vijana iwepo na isonge mbele, lakini pia ajenda zote muhimu kwa ajili ya Afrika ikiwepo declaration ya Clean Cooking Energy ambayo ilifanyika, basi iweze kwenda mbele na kuungwa mkono na kupata fedha ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kuendesha kampeni ya nishati safi.
Naitwa Siti Habibu Mohamed, ni mratibu wa Green Samia Foundation kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Kwanza nina furaha na shauku kubwa ya kupata nafasi hii adhimu ya kuweza kushiriki katika mkutano huu unaohusiana na masuala mazima ya utunzaji wa mazingira na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Kusema kweli nimejifunza mengi kuhusiana na masuala mazima ya utumiaji wa nishati mbadala ikiwa ndio nyenzo kuu ya swala zima la utunzaji wa mazingira. Kwa mfano tumejifunza hapo masuala ya utunzaji wa mazingira, masuala ya bahari, ya ardhini, nchi kavu, utumiaji wa nishati ya mbadala. Elimu niliyopata hii nitarudi kwa vijana wenzangu kwenda kuwafundisha na jamii kwa ujumla ya hasa kule nilikotoka Pemba, kueleza jinsi gani ya kuwatunza mazingira na kujihamasisha zaidi katika matumizi mazima nishati mbadala. Kama tunavyoona kwamba tunapotumia kama matumizi kwenye masuala ya nyumbani ya kwenye kupikia mkaa, kupikia kuni, ni direct tunakwenda kwenye kuharibu mazingira. Lakini tunaporudi kwenye kutumia nishati mbadala, kwa mfano kama gesi, kama tulivyofundishwa tumeambiwa inapelekea hata urahisishaji wa matumizi ya pale nyumbani, masuala yetu mazima. Kama wanawake tunaona kwamba tunatumia muda mwingi tunapokuwa jikoni kwenye masuala ya mapishi, lakini tunapotumia nishati mbadala tunatunza muda, tunaweza kufanya masuala mengine ya kujumuika kwenye jamii, kujumuika kwenye kazi, kuilea familia na watoto wetu. Kwa hiyo nahamasisha tu jamii kwa ujumla, hususan wanawake wenzangu, tujikite katika kuyatunza mazingira na kutumia nishati mbadala. Lakini pia nahamasisha vijana wenzangu, zinapotokezea fursa kama hizi ama fursa nyinginezo, tuweze kuhamasika kuziomba na kuweza kushiriki, kwa sababu utakaposhiriki utapata mengi ya kujifunza yatakayotusaidia sisi binafsi, lakini pia yatakusaidia jamii na hata vizazi vyetu vilivyotuzunguka.
Naitwa Elias Chundu, ni afisa mwandamizi kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Awali ya yote, napenda kuwapongeza hii taasisi ya Green Samia Foundation kwa kuweza kutake initiatives za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama tunavyojua, mabadiliko ya tabia nchi ni moja ya global crisis, ni moja ya majanga ambayo tulionayo katika dunia kwa sasa. Katika changamoto tatu za dunia tulizonazo, mabadiliko ya tabia ya nchi ni moja ya janga kubwa ambalo linatukabili kwa sasa. Hivyo nawapongeza sana kwa kutake hii initiatives kwa kuhusisha vijana kuweza kutoa elimu, mafunzo na kuwa engage kwenye hii program. Sisi kama taasisi NEMC, custodian wa mazingira Tanzania, wenye jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kunakuwa na utunzaji wa mazingira, tunaunga mkono kampeni hii tukiwa kama wadau wakubwa, na pia nasi kama taasisi kuna initiative mbalimbali ambazo tunazifanya kupitia wizara yetu mama, ofisi ya makamu wa rais, kwa kuwepo na program mbalimbali kupitia miradi kama Adaptation Fund ambayo inafanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi hii. Hivyo tuna support na tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama na kuweza kupunguza hewa ukaa katika nchi yetu na kupunguza madhara yanayotokana na tabia nchi.
Kwa sasa udhibiti ukoje hasa kwenye mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi?
Kuna initiative mbalimbali ambazo zinaendelea kuanzia kwenye ngazi ya dunia, ngazi ya mabara kwenye regional level mpaka kwenye ngazi ya kitaifa. Tuna policies au sera mbalimbali ambazo zipo katika sekta mbalimbali. Kama tunavyojua, mazingira ni cross-cutting issue. Mazingira hayamuhusu NEMC peke yake. Mazingira yanahusu taasisi na sekta mbalimbali, kuanzia sekta binafsi mpaka sekta za serikali. Hivyo kuna miongozo na sera mbalimbali ambazo zipo na zimegusia masuala ya kimazingira. Tuna mkakati National Climate Change Strategy ya mwaka 2021 mpaka 26 ambao pia umeweza kuangazia masuala mbalimbali ya kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ukija kwenye sera ya mazingira, sera mpya ya mwaka 2021, baada ya mabadiliko ya sera ya kutoka mwaka 1997, hii sera mpya imeweza kuaccommodate swala la climate change kwa kuona umuhimu wake na jinsi gani imetoa tathmini ya hali ya kina madhara na intervention gani ambayo kama serikali au sisi kama NEMC tumeweza kuchukua ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na pia sisi kama taasisi tupo accredited na mfuko wa Adaptation Fund ambao umeweza kuwezesha baadhi ya taasisi mbalimbali, NGOs mbalimbali kuweza kuendesha program mbalimbali za kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi naitwa Chage Alex Chage, ni balozi wa mazingira, ofisi ya makamu wa rais Tanzania, lakini pia ni memba wa Green Samia. Ni memba wa Green Samia na tumekuwa tukishiriki kwenye kampeni mbalimbali za mazingira tukiunga mkono ajenda ya rais wetu ikiwemo masuala mazima ya nishati safi ya kupikia, upandaji wa miti pamoja na kuhamasisha mashuleni na kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo leo nimeshiriki mahali hapa ikiwa ni tukio muhimu sana ambalo linakusanya vijana wa Kitanzania kutoka maeneo mbalimbali kuweza basi kuelimishana, lakini pia kupeana majukumu ni namna gani tunakwenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaweza kuona mabadiliko ya tabia ya nchi ni kweli na tayari tumeshaanza kupata athari katika maeneo mengi. Tumeshuhudia ukame ukija, wanyama wanakufa, maji yanapungua, na kama tunavyojua nchi yetu inategemea asilimia kubwa ya maji kufanya uzalishaji wa umeme. Tuna bwawa kubwa la kimkakati, bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa hili sustainability yake ni uwepo wa maji. Tusipotunza mazingira, tusipotunza vyanzo vya maji, tukakata miti, tukafanya uharibifu wa mazingira, maana yake bwawa hili tutakwenda kulipoteza. Lakini tunakuweza kuona tuna miradi mingine, tuna mradi mwingine wa SGR. SGR ni mradi mkubwa sana ambao ni mafanikio kwetu sisi wana mazingira, kwa sababu Katika kupunguza NDC, kupunguza zile emissions, manake SGR inatumia umeme, haitumii mafuta. Kwa hiyo manake mradi huu pia ni mradi pia wa kimazingira. Lakini hata mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere pia unakwenda kusaidia kwa asilimia kubwa kuondoka kwenye matumizi ya nishati chafu na kuingia kwenye nishati safi ya kupikia, kwa sababu watu watatumia sasa majiko ya umeme kuweza kupika na kufanya vitu vingine. Mapendekezo ni kwamba kwanza tunatakiwa kujua kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kutunza mazingira si ajenda ya Mheshimiwa Rais peke yake. Ajenda hii ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo viongozi wetu wote lazima wajue Mheshimiwa Rais wetu ana nia gani kwenye swala zima la swala la mazingira. Watuunge mkono, na sisi kama Green Samia pamoja na wadau wengine wa mazingira tuko tayari kwenda site kuweza kushirikiana kuhakikisha ajenda ya mazingira inasonga mbele zaidi. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa mikoa, wilaya wawekeze nguvu zaidi kwenye utunzaji wa mazingira, kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria zinafuatwa ili basi tuweze kufikia malengo tunayo.